Tokea siku moja akashika Biblia. Aliposhika Biblia akasoma neno moja. Ndio maana nakwambia inawezekana huko hapo haujawahi kutoka. Inawezekana huko hapo unasema Mungu ameniacha, haujakutana na neno lako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena. Inawezekana huko hapo hujawahi kukutana na neno lako likaweza kukutoa. Sasa huyu bwana akashika Biblia. Aliposhika Biblia akafungua. Alipofungua akakutana na neno linasema hivi, siku ya mwisho dunia yote itakunjwa kama karatasi, itatupwa kwenye moto. Ha! Akashtuka. Dunia yote. Sasa unalinga huko huko duniani, mwambie jirani yako, wewe unalingaga, tunakujua. Mwambie, nyoshe. Unalinga. Ukikanyaga hii ardhi unafikiri ni ya kwako. Sasa yeye yule kijana alikuwa analinga. Akitembea anafikiri ardhi ni ya kwake, dunia yote ni ya kwake. Sasa anakutana na neno, anaambiwa siku ya mwisho dunia yote, sema yote, itakunjwa kama nini?
Dunia yote kunjwa kama
Karatasi. Ningetolea mfano. Itakunjwa kama nini?
karatasi.
Kama karatasi. Yaani kama karatasi. Sema karatasi.
Karatasi.
Karatasi iko hivi. Yaani hii ni ramani ya dunia nzima. Alafu siku ya mwisho yote, dunia yote inatupwa motoni. Sasa yule bwana akasema ina maana na elimu yangu yote. Sema na elimu yangu yote. Lete karatasi yangu leo. Daktari. Amen. Amina. Akasema na usomi wangu wote na kazi yangu nzuri na maisha yangu mazuri haya, siku ya mwisho tutatupwa kwenye moto. Hey, sema hey. Yule kijana akakaa akatafakari, akaona kumbe dunia yote ni ubatili.
Tupu.
Suleimani alioa wake wengi akitafuta furaha, akaoa mpaka akaoa, akaoa mpaka akatafuta na mawara 300 akaoa. Anafikiri dunia yote ataimaliza. Sasa huyu bwana akaenda nyumbani akamwambia mke wangu, sijawahi kufungua Biblia nikakutana na neno hili. Mke akamwambia nini? Akamwambia nimefungua Biblia, nimesoma neno, yaani nimeambiwa ya kwamba siku ya mwisho dunia yote itakunjwa kama karatasi, itatupwa motoni. Ina maana na mimi na cheo changu. Akasema mimi naokoka. Mwanamke akamwambia wewe, sema wewe.
Wewe.
Unajua kuna mtu mwingine akikwambia naokoka unashangaa. Hata akikwambia naenda kanisani, kwanza unasema he, hapo nimesikia vibaya. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mwanamke akashangaa, wewe mwenye kiburi. Ilikuwa nakwambia twende kanisani, mwambia watu wamepoteza muda, hawana kazi ya kufanya. Akasema, akamwambia hivi, nimekwambia mimi naokoka.
Amen.
Siwezi mimi ni msomi, nimesoma, nina masters na nini, alafu leo hii nitupwe motoni, mimi naokoka. Yake akamwambia jitahidi.
Amina. Amina.
Alifikiri anaigiza. Akamwambia fanya nini?
Jitahidi.
Na kweli yule bwana akatafuta kanisa la kiroho, akaenda akaokoka. Alipookoka hakuishia hapo, akamwambia mchungaji, mimi sitaki kuwa mlokole vuguvugu. Hebu mguse mlokole vuguvugu, yupo hayupo? Mwambie hapa hayupo. Mwambie yuko kule.
Kwa kule
Akasema sitaki kuwa mlokole vuguvugu, mimi nataka niwe moto. Nimesoma hili neno, nimekosa usingizi, nimekosa amani, mimi na mali zangu tutamtumikia Bwana. Mwambie neno, mwambie jirani yako neno.
neno.
Sema neno linafungua ufahamu.
Neno linafungua ufahamu.
Mguse kichwa, mwambie neno linafungua fahamu.
Neno linafungua ufahamu.
Haleluya.
Amina.
Kama neno ni roho, kama maneno ni roho, basi na neno la Mungu ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Ndio maana umeambiwa neno linaweka nuru ndani ya ufahamu.
Amina.
Neno la Mungu Neno la Mungu linaondoa mauti. Neno la Mungu ni msaada.
Amen. Amina.
Na mtu anakwambia mimi sina haja ya neno, umepoteza wakati. Kwa nini neno la Mungu linasema mtafute Mungu maadamu anafanya nini?
Anapatikana.
Maana yake kuna muda hatafanya nini?
Atapatikana.
Hatapatikana. Kuna muda utasema ngoja niende uponyaji, wanakwambia uponyaji lishaenda Marekani.
Amen.
Jamani, mna wivu nyie, hata amea hamna.
Amen.
Kwani wewe kwenda Marekani ni sawa? Au mtu mwingine anasema nifurahi wewe, mwambie zinduka wewe.
Zinduka, zinduka, zinduka.
Hujielewi. Anasema mtafute Mungu maadamu anafanya hilo neno usilisahau.
Anapatikana.
Mimi nilipolisoma hilo neno kama huyo aliposoma hili neno, oh, nilimwambia Mungu haijalishi. Mamangu yule pale, pigeni makofi. Tanzania jembe. Hayo makofi ya kinafiki, piga makofi kwa Yesu. Jembe. Sawa kabisa, hiyo hiyo. Haleluya. Ogopa mtu anaenda kufunga siku 21, siku 7, anapambana na ng'ombe, anapambana na simba na chui, anatafuta ili wewe uishi salama.
Amen.
Nafikiri ni mchezo wewe.
Amen.
Niambie, tukisema kufunga siku moja, tumbo linauma, vidonda vya tumbo. Jembe linaenda siku 21, siku 7, siku 10, anatafuta nini? Ili Mungu aweze kukuvusha.
Amen.
Mtu ananielewa? Tafute Mungu maadamu anafanya nini?
Anapatikana.
Anapatikana. Kuna muda hatapatikana. Naambia twende kwa Pastor Annette, hayupo. Twende atuombee, hayupo. Kashakufa.
Amen.
Mtafute Mungu.
Amina.
Sema tafuta neno la Mungu liweze kukuvusha.
Tafuta neno liweze kukuvusha.
Ndani ya neno kuna agano. Andika hiyo.
Amina.
Ndani ya neno kuna agano. Unatafuta nini? KUSTAWI na kufanikiwa. KUSTAWI na kufanya nini? Kufanikiwa. Na mwaka huu neno la kinabii usije ukalisahau. Kumbukumbu 28 mstari wa 2 ni neno la kinabii kwako.
Amina.
Naongea na mwanangu hapa, kama tutakuwa tunaweka lile bango tutaliweka, ukae unalisoma mara kwa mara. Ndio neno la kinabii kwamba tutabarikiwa, lakini sharti ya kubarikiwa tusimsahau Mungu. Naweza ukabarikiwa hapa, ukasema niko busy, unatafutwa kila kona, unaambia niko nini? Niko busy. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu, kitu cha kwanza ni agano.
Amen.
Ni nini?
Amen.
Ni agano. Wanafunzi mko hapa? Neno la Mungu ni nini? Ni agano. Unaenda kusoma, lakini kumbuka una agano. Una agano na Mungu. Juzi hapa mfanya kazi ya Mungu, mlikuwa mnaweka agano. Unasomba kokoto unaweka agano. Unasomba zege unaweka nini? Agano. Unapoweka agano, kuna nuru mbele yako utaiona kwa wepesi. Kuna mwanga utauona kwa wepesi.
Amen.
Kuna uzima utauona kwa wepesi.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Mungu akitaka kumsaidia mtu, Mungu huwa analituma neno. Andika. Mungu akitaka kumsaidia mtu huwa analituma neno. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Andika hiyo point. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Mtawala, sio ni unaandika. Sio ni unaandika. Jamani sasa. Mtawala. Yote unaweka kwenye kompyuta ya kichwa. Mwana IT. Sijui kama utayatunza. Eti mwana anaweka kwa kichwa. Andika. Andika hii material ni zaidi ya lulu. Ni zaidi ya nini? Ya lulu. Chezee. Unataka kuwa mbeba maono makubwa.
Amina.
Nyie madaktari mko hapa, wengine sijawauliza, wengine ni madaktari hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunza vitu vyako. Haya mafundisho ya Mungu yatunze. Unataka kustawi, huwezi kustawi.
Shauku ya ndani.
Amen.
Amen. Nimekwambia neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Shetani akitaka kukupotezea muda, huwa anakuachilia maneno yasiyo ya Mungu. Nimesema turudie, nimesema
Huwa neno
anafanya nini?
neno la.
Yasiyo ya Mungu. Shetani akitaka kunyongea mbele, anakuachilia maneno ambayo sio ya Mungu.